Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba Rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kutupa afya njema na kutupa uwezo na uhai mpaka tukafika siku ya leo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala katika hii miezi tunayoenda nayo, basi Allah atusamehe madhambi yetu yote yaliyopita. Leo kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, nimeamua kuja na mfunzo mmoja ambalo katufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, funzo ambalo ukilifanyia kazi inshallah utafanikiwa, funzo ambalo ukilifuata na ukalitendea kazi na ukawafundisha na wenzako funzo hili, basi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala utafanikiwa bila ya wasiwasi wote. Funzo lenyewe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha ata, au katika riwaya man ata ila manzilahu wa qaraa suratul Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin wa suratul Ikhlas, nafa Allahu anhu al-faqra wa yati khairan kathira fi ahli baitihi wa jiranihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yeyote atakayefika nyumbani kwake, kisha mtu huyo akifika nyumbani kwake, kitendo cha kwanza ukifika kwake ukasoma alhamdulillahi rabbil alamin mara moja, kisha ukasoma suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad mara moja, ukasoma alhamdu mara moja, ukasoma qul huwallahu ahad mara moja. Unapofika nyumbani kwako tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sura hizi mbili ukizisoma wakati umeingia tu nyumbani kwako, Mtume anasema nafallahu anhu alfaqra, mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea ufukara, wa yati khairan kathira, kisha mtu huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa khairi nyingi. Kwa sababu gani? Kasoma qul huwallahu ahadi na suratul Fatiha. Kwa hiyo ikiwa umetoka safari yako, ikiwa umetoka katika mihangaiko yako, ukifika nyumbani kwako tu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshe ufukara na akupe kheri nyingi, basi ukifika nyumbani kwako soma sura ya kwanza alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Ukimaliza kusoma sura hiyo tu, soma suratul Ikhlas. Ukisoma sura mbili hizo baada ya kuingia nyumbani kwako tu, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufukara utakuwa umekwisha kwako wewe na utapata kheri nyingi wewe na watu nyumbani kwako na majirani zako waliokuzunguka wote watapata kheri nyingi. Inshallah khairi. Hili ndio somo la leo. Kesho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaingia katika somo jingine zuri kabisa. Mwenyezi Mungu akujaze khairi. Fuatilia darasa zangu, fuatilia YouTube yangu, usiache kufuatilia darasa hizi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi